Taarifa kubwa asubuhi hii tunaambiwa kwamba waokoaji wanatafuta manusura 166 waliofariki. Picha za video zilizochukuliwa kutumia ndege zisizo na rubani zimeonyesha wanajeshi pamoja na timu za uokoaji wakipekua kwenye matope pamoja na mawe katika eneo la Kerala nchini India. Katika zoezi hilo likiendelea, mvua imeendelea kunyesha, wanatafuta manusura pamoja na miili ya watu waliokufa kwenye milima katika jimbo la Kerala nchini India, siku moja tu baada ya watu 165 kufa kutokana na maporomoko ya ardhi kufuatia mvua za masika. Kufikia sasa takribani watu 1000 wameokolewa kutoka katika vijiji pamoja na milima na kwenye mashamba ya majani ya chai katika mkoa wa Haryana na wengine 225 wakiwa hawajulikani walipo. Ripoti zimesema kwamba watu 166 wameripotiwa kufa na wengine 195 kujeruhiwa, wakati televisheni ya ndani ikiripoti vifo 179. Mvua kubwa kwenye jimbo la Kerala ambalo ni kivutio kikubwa zaidi cha watalii nchini India zimepelekea maporomoko ya ardhi siku ya jana na kusababisha matope pamoja na mawe kuanguka na kuelekea sehemu za chini ambapo watu wengi walifunikwa na kufariki wakiwa wamelala. Mkasa huo umesemekana kuwa ni mbaya zaidi katika jimbo hilo tangu mafuriko ya mwaka 2018 yalipotokea. Nchini Myanmar tunaambiwa jeshi limeongeza hali ya dharura, uchaguzi kuchelewa. Utawala wa kijeshi wa Myanmar umeongeza muda wa hali ya dharura kwa miezi 6, hatua inayochelewesha uchaguzi mpya kama ilivyoahidiwa wakati unapambana na upinzani. Nchi hiyo ya Asia Kusini Mashariki imekuwa katika mgogoro tangu mapinduzi ya Februari 2021 yalimaliza miaka 10 ya majaribio ya kidemokrasia na kupelekea maandamano makubwa pamoja na msako mkali dhidi ya uasi. Miaka mitatu na nusu baadaye, utawala wa kijeshi unakumbana na wakati mgumu kukabiliana na upinzani wenye silaha na umepoteza udhibiti wa sehemu kadhaa za nchi kwa muungano wa makundi ya kijamii ya walio wachache. Utawala huo umeshindwa kuandaa uchaguzi mpya kama ilivyokuwa umepangwa baada ya hali ya dharura ya miaka 2 kwa kile imetaja kama ni kuwepo vitendo vya kigaidi kutokana na upinzani wake. Mkuu wa utawala wa kijeshi amependekeza kuongeza muda huo akisema imetoa nafasi kuandaa uchaguzi wa haki na huenda uchaguzi sasa ukaandaliwa mwaka wa 2025. Nchini Marekani, Blinken amesisitiza umuhimu wa kusitishwa mapigano kufuatia mauaji ya Haniyeh. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema leo hii kusiwepo na kitu chochote ambacho kitaondoa umuhimu wa kufikia sitisho la mapigano huko Gaza baada ya kiongozi wa Hamas Ismail kuuawa mapema. Blinken ambaye yuko katika ziara rasmi nchini Singapore kama sehemu ya kutembelea mataifa 6 ya Asia amesema hawezi kubashiri kutakuwa na matokeo gani kwa tukio lolote moja linalohusiana na sitisho hilo la mapigano. Blinken amesema alipoulizwa kuhusu kifo cha Ismaili kinaweza kuleta mivutano huko Mashariki ya Kati. Mara nyingi Ismaili amekuwa Katari, amekuwa ni mstari wa mbele katika diplomasia ya kimataifa wakati vita vilivyochochewa na uvamizi wa Hamasi huko Israeli Oktoba 7 vikipamba moto huko Gaza. Mauaji hayo yanakuja wakati kampeni za Israeli na Gaza zikikaribia kufikia mwisho wa miezi 10 kukiwa na hakuna ishara yoyote ya kumalizika vita ambavyo vimetishia mzozo zaidi wa kikanda. Na tunaambia uhasama kati ya India pamoja na China hauwezi kumalizika hivi karibuni. Wataalamu wamesema kwamba kuna uwezekano mdogo sana wa kupungua kwa uhasama wa kijeshi kati ya India pamoja na China licha ya shinikizo la kutaka nchi hizo mbili za Asia kuboresha uhusiano wao. Uhasama kati ya India pamoja na China umeongezeka, maelfu ya wanajeshi wakiwa wameshika doria kwenye mpaka wenye mzozo wa Himalaya kwa muda wa miaka 5 sasa. Hata hivyo, biashara kati ya nchi hizo mbili umeongezeka. Wataalamu wanasema kwamba India ina wasiwasi kuhusiana na miradi ya ujenzi wa reli pamoja na barabara pamoja na mifumo ya kijeshi inayotekelezwa na China pamoja na Himalaya.
Uhusiano kati ya India na China umeharibika sana baada ya mapambano ya kijeshi ya mwezi Juni mwaka wa 2022. Tangu wakati huo, takribani wanajeshi 50,000 wenye silaha nzito na ndege za kivita kutoka katika pande zote wanashika doria kwenye mpaka wa Himalaya usiokuwa na alama za kutambuliwa kwa urahisi kutofautisha kila upande. Na kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo imedaiwa kuteka maeneo ya Ukraini mwezi Julai. Urusi ilipiga hatua katika kuchukua udhibiti wa maeneo mashariki mwa Ukraini mwezi Julai na kuchukua udhibiti wa takriban kilomita za mraba 200. Hayo ni kulingana na uchambuzi wa shirika la habari la AFP. Uchambuzi huo unaotokana na data kutoka katika taasisi ya utafiti wa vita wa ISW yenye makao yake nchini Marekani umeonyesha ongezeko likilinganishwa na mwezi uliopita, lakini ufanisi mdogo ukilinganishwa na mwezi Mei, wakati vikosi vya Urusi vilipoanzisha mashambulizi ardhini katika eneo la mpakani la Kharkiv ambayo yamesitishwa kwa sasa. Katika mwezi huo vikosi vya Urusi vilikamata kilomita za mraba 449, wastani wa kilomita za mraba 14.5 kwa siku, huu ukiwa ni ufanisi mkubwa wa mwezi tangu Machi 2022 mara tu baada ya Rais Vladimir Putin kuamuru uvamizi wa Ukraini. Tangu mwanzoni mwa mwaka wa 2024, Urusi imekamata kilomita za mraba 1246 za eneo la Ukraini, zaidi ya kilomita za mraba 584 zilizokamatwa katika mwaka mzima wa mwaka wa 2023. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Ukraini imesema kwamba imezima shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani za Urusi. Ukraini imesema imezuia mojawapo ya shambulizi kubwa zaidi lililofanywa na Urusi tangu kuanza kwa vita. Mifumo ya ulinzi wa anga imedungua ndege zisizo na rubani 89 zilizotengenezwa na Irani na kombora lingine usiku kucha, jeshi la wanahewa la Ukraini limesema. Mji mkuu wa Kiev ndio uliokuwa ni shabaha kuu katika shambulio hilo. Majengo katika jimbo hilo yameharibiwa na vifusi vilivyoanguka, lakini hakukuwa na ripoti za majeruhi. Shambulio hilo linakuja zaidi ya miezi 29 baada ya Urusi kuivamia Ukraini kikamilifu. Majengo katika jimbo hilo yameharibiwa na vifusi vilivyoanguka, lakini hakukuwa na ripoti za majeruhi. Shambulio hilo linakuja zaidi ya miezi 29 baada ya Urusi kuivamia Ukraini kikamilifu. Mlipuko wa mabomu ambayo takriban kila siku inasikika, na Ukraini imeweka ulinzi wa anga katika nchi hiyo katika hali ya tahadhari wakati wowote.